Muweni, muweni, huyo sio mume wangu. Muweni huyo. Huyo sio mume wangu huyo. Jamani, muweni. Alisema Sauda akiwa amekaa mbali kabisa. Watu wakaanza kumshangaa kwa kufikiria huenda huyu mtu amerukwa na akili. Maana aliyekuwa anaonekana hapo alikuwa ni Ekambi na sio nyoka. Alikuwa ni mume wake kabisa. Mpendwa mfuatiliaji, na hapo ndipo mahali ambapo tuliishia katika simulizi yetu katika sehemu ya 3. Leo hii nikukaribisha tena katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii inayoitwa Pesa ya Damu. Hii ni sehemu ya 4 na msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Na kukaribisha sana tuweze kuendelea pamoja katika sehemu yake ya 4. We binti vipi wewe? Tumuue binadamu kabisa? Akasema mmoja wa watu ambao walikuwa hapo, huku sura yake ikiwa imehamaki kweli kweli. Alikuwa akimshangaa jinsi ambavyo Sauda alikuwa aking'ang'anizia kwamba yule Ekambi auawe. Jamani, niaminini mimi, huyo sio mume wangu. Nimemtafuta siku nzima, nililala peke yangu. Kilichonifanya nikapiga kelele za kuomba msaada ni joka. Kwa nini hamtaki kunielewa lakini? Akazidi kusema Sauda, akishinikiza ya kwamba Ekambi auawe. Alisema auawe kwa madai kuwa ni nyoka, lakini hakuna aliyemsikiliza Sauda, kwa sababu alionekana pale alikuwa ni Ekambi, na yeye Sauda alionekana kama amechanganyikiwa vile. Pole sana Ekambi, ilikuwaje tena lakini? Aliuliza jamaa mmoja ambaye alikuwa pale. Asi, sijui hata. Nilikuwa nimelala, mara napata harufu ya moshi, ndipo nilipokurupuka. I say. Akajibu Ekambi akiwa bado anahema kwa shida, maana moshi ambao ulikuwa ndani ulikuwa ni moshi mwingi sana, haukuwa moshi wa kitoto kwa kweli. Aise, pole sana ndugu yangu. Mkeo amepatwa na nini? Anashinikiza kwamba eti wewe uawe. Anasema kwamba eti wewe ni nyoka. I say, da. I say, angekuwa mwanaume tungesema anavuta bangi, lakini sasa ndio hivyo. Akasema mwanaume mwingine, kisha akaondoka hapo akiwa anaendelea kumshambulia Sauda kwa maneno sana. Alikuwa akiongea maneno mengi kumshambulia Sauda kwa sababu alimuona kama mtu ambaye amechanganyikiwa, namna gani anahitaji mume wake auawe. Kwa nini anamfananisha mumewe na nyoka? Muda mchache watu waliondoka hapo. Ikaonekana ni uvumi tu, wala hakukuwa na joka. Hakuna aliyejua kuwa Ekambi alikuwa amebadilika na kuwa joka baada ya kuingia kwenye jumba la bilionea Matata. Dakika chache baadaye, Sauda akampita Ekambi akiwa amekaa chini ya mti wa magongo embe. Alimtazama kwa jicho la wasiwasi sana. Hata Ekambi aligundua hilo jambo. Sauda akawa anaweka vitu vizuri baada ya moshi kutulia. Japo alikuwa akiweka mazingira sawa, lakini hakuacha kupeleka macho kwa Ekambi. Swali kubwa alilokuwa akijiuliza ni kwamba yule alikuwa ni mume wake au yalikuwa ni mauzauza yaliyokuwa yakimzongazonga mara kwa mara pale. Mara Ekambi akanyanyuka na kujipangusa vumbi, kisha akaingia chumbani. Sauda akamtazama Ekambi kwa woga mno. Ekambi alikuwa hajavaa shati.
Akaenda kwenye begi kupekua shati ili avae. Ndipo Sauda alipoona alama ya magamba ya nyoka kwenye mgongo wa mume wake. Sauda alistuka mpaka Ekambi akasikia. Sauda, we Sauda, aliita Ekambi. We nani? We ni nani? Sauda aliitikia akiwa anamuuliza Ekambi yeye ni nani. Mimi ni mume wako Baba Sadifa. Sauda. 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 Napitia wakati mgumu sasa. Yaani kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Ni kweli mimi nimebadilika na kuwa nyoka, lakini ipo sababu ya yote haya. Ni uchawi wa bilionea Matata ndio ulionifanya nikawa hivi. Najichukia sana, hali hii inanifanya nijichukie mara nne. Hali inanitesa na inamtesa na Sam pia, alisema Ekambi, wakati huo akiwa anavuja chozi kwenye macho yake. Sauda akajikuta akishangaa sana. Isingekuwa rahisi kwake kukubali ukweli huo ulioonekana kuwa mchungu sana kwake. Mtoto wangu yuko wapi? Alisema Sauda huku akichukua kisu akiwa amekielekeza kwa Ekambi. Mtoto? Akahoji Ekambi, sababu hakuwa na taarifa yoyote juu ya kupotea kwa mtoto wake. Ekambi akaweka tahadhari sababu tayari Sauda alikuwa na kisu mkononi. Ndiyo, kama wewe ni Ekambi, niambie mtoto wangu yuko wapi? Akasema Sauda akiwa na kisu hicho mkononi mwake. Na kisha akafungua lile boksi na kutoa karatasi. Kuna mwanamke amekuja hapa na kusema kuwa mtoto anaishi ujinini. Niambie, ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Kama wewe ni Ekambi niambie. Ina maana umeamua kumtoa, yani kuitoa familia kafara ili wewe uwe tajiri, si ndio? Alisema Sauda, na alikuwa akitetemeka. Mara mwili wa Ekambi ukaanza kubadilika na kuanza kuota magamba. Naam, yalikuwa ni magamba ya nyoka. Sauda akataka kugumia ili kuita majirani, lakini Ekambi akasema, Sauda, mimi ni Ekambi. Ukiita watu wataniua hapa. Mimi nilienda nyumbani kwa Matata nikiwa na Samu. Kilichotukuta ni hiki. Baada ya muda nakuwa nyoka kabisa. Naumia Sauda. Sijui mtoto yuko wapi. Mtoto yuko wapi? Na mimi sijui, alisema Ekambi huku chozi likimvuja. Maneno hayo yalimfanya Sauda apunguze munkari wake, maana kama nyoka huyo angekuwa na nia ya kumdhuru, angeshamdhuru muda mrefu sana toka aanze kuonekana ndani mle. Na kuamini vipi kwamba wewe ni Ekambi? Sauda alikuwa akimuuliza Ekambi akiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kwamba ni namna gani angeweza kumfahamu na kuamini kwamba yule ni Ekambi. Lakini Ekambi akafunua mguu wake ambao ulikuwa na kovu kubwa lililotokana na ajali ya pikipiki, akamuonyesha Sauda. Kovu hilo lilikuwa ndio alama pekee ambayo ingetosha kumthibitishia Sauda kuwa alikuwa mume wake, yani Ekambi. Alipoiona alama hiyo akachoka sana, huku Ekambi akizidi kuota magamba.
Sauda akajikuta akidondosha chozi lake kwa maumivu yaliyokuwa yako mwilini mwake ya kumwona mume wake akiwa hali hiyo. Akajikuta akikaa chini na kuegemea ukuta huku akimtazama Ekambi. Ekambi alivyokuwa anabadilika na kuwa nyoka, tena nyoka mkubwa sana. Akatapatapa sana Ekambi akionekana kupata maumivu makali sana. Wakati huo akiwa anabadilika na kuwa nyoka mweusi mwenye macho mekundu sana. Akajikusanya na kusimama mbele ya Sauda ambaye hakuwa na woga bali maumivu ndani ya moyo wake. Maumivu ya kumwona mume wake akiwa katika umbile la nyoka. Chozi lilimbujika sana Sauda. Lakini mara akasikia mayowe. Mayowe yalikuwa yakisikika. Kwa kweli ilikuwa ikisikika wazi kuwa watu walikuwa kwenye taharuki nzito sana mitaa kadhaa kutoka wanapoishi. Akasimama na kuchungulia dirishani, lakini hakufanikiwa kuona kitu. Akafungua mlango kisha akaufunga kwa nje. Akakimbilia huko ambako alisikia sauti za watu waliokuwa wakipiga mayowe. Alichokuwa anafikiria Sauda, huenda atamwona mtoto wake huko. Alikuwa kama kichaa hivi. Akakimbia kwa spidi hadi akafika eneo moja ambalo lilikuwa limezungukwa na miti ambao watu wengi walikuwa wamejazana hapo wakiwa na silaha kali na wengine wakiwa na silaha za moto. Kaka samahani, kuna nini hapa? Sauda aliuliza akiwa amemshika bega mwanaume mmoja ambaye alikuwa juu ya baiskeli. Inasemekana kuna joka kubwa sana limeonekana hapa muda huu, alijibu mwanaume huyo na kumfanya Sauda akumbuke maneno ya Ekambi ya kuwa yeye na Samu wanakuwa wanabadilika na kuwa nyoka wakubwa baada ya tu ya wao kuingia katika jumba la bilionea Matata. Akaweka mkono wake mdomoni. Hakuwa na uwezo wa kuambia watu kuwa huyo hakuwa nyoka bali ni mtu. Nani kwanza angemwamini? Basi akatafuta mahali akasimama ili aone tukio hilo. Watu wakachoma moto msitu huo mdogo, wakauzunguka ili kama atatoka waweze kumuua. Kweli bwana, haikuchukua muda mrefu. Joka likakurupuka kutoka msituni baada ya kuzidiwa na moto na moshi. Walikuwa wamejitenga kwa ajili ya kumvizia na kumuua. Alipotoka akaanza kushambuliwa. Nyoka alijitahidi kujiokoa hapo, lakini juhudi za kuwazidi wanaume hao hazikufua dafu hata kidogo. Akapigwa sana. Watu wakatupa mawe, wenye panga wakapiga panga, magongo wakapiga magongo, ili mradi tu kuhakikisha kwamba joka huyo anakufa. Hatimaye walifanikiwa kumdhibiti joka huyo. Huyu apigwe moto kabisa huyu, akasema mmoja wa watu walioonekana kuwa mstari wa mbele kabisa hapo. Wakachukua mafuta ya petroli na kuanza kumwagia, wakati huo akiwa hana nguvu kabisa hata kujiviringisha. Kabla hata hawajawasha moto, wakaanza kuona muujiza ambao ulimfanya kila mmoja akae mbali na hapo. Nyoka alianza kubadilika kutoka umbile la nyoka kuelekea umbile la kibinadamu. Kwa kuwa alikuwa ameharibiwa sana, sura ya mtu huyo haikutambulika kiurahisi, lakini Sauda Aligundua kuwa alikuwa ni rafiki wa mume wake aliyeitwa Sam, na haraka Sauda akakimbilia nyumbani kwake. Akawa ameamini moja kwa moja kuwa Samu na Ekambi walikuwa na uwezo wa kubadilika kutoka kuwa binadamu hadi kuwa nyoka. Sauda alipofika nyumbani, akafungua chumba chake, akalikuta joka likiwa sakafuni. Naam, alishajua kuwa ni mume wake. Hakuhangaika, akavaa mtandio wake, kisha akaomba dereva wa bodaboda ampeleke maeneo ya bichi ambapo ilikuwepo nyumba ya bilionea Matata. Ni kwa sababu alishawahi kuelekezwa na Ekambi, hivyo haikuwa kazi ngumu kwake kumpa maelekezo bodaboda. Ndipo alipotembea kwa mwendo wa dakika 20 hadi kufika maeneo hayo, kisha akamwambia bodaboda, nishushe hapa. Nikusubirie? Hapana, nenda tu. Walijibizana vile Sauda pamoja na bodaboda wake yule. Basi pikipiki ikasimama, akashuka Sauda na kisha akampatia pesa bodaboda wake yule, alafu akatembea kwa miguu hadi mahali ilipo nyumba ya bilionea Matata. Akasimama mbele ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa wazi pale getini. Akasimama huku akitazama nyumba hiyo. Alihitaji kujua ni kwa nini mume wake alikuwa akisema kuwa amebadilika baada ya kwenda hapo tu na Sam. Naam. Lakini bwana, kule ambapo Sam yule ambaye alikuwa amebadilika kwa nyoka naye akiwa yuko chini pale, sauti ilisikika, jamani, eti ni binadamu? Nashangaa yani, hii ni miujiza ambayo nilikuwa nahadithiwa tu na mababu, lakini leo nimeona wazi kabisa. Alikuwa nyoka, I say, lakini alikuwa nyoka mtu huyu. Ui, I say, da. Zikasikika sauti za baadhi ya watu ambao walikuwa hapo wakiwa bado wanaendelea kushangaa mwili wa mtu huyo ambaye alikuwa katika umbile la nyoka kabla ya kupigwa sana. Jicho moja la Sam lilikuwa limeharibika mno. Akatumia jicho moja kuangalia watu waliokuwa wamemzunguka hapo wakiwa wanamshangaa. Sam akavuta hewa mara mbili kisha akafariki hapo hapo. Kifo cha Sam kikasababisha jua kuzibwa kabisa na mwezi. Giza likaanza kuingia. Watu waliokuwa pale waliona kwamba giza ni kubwa na waliona kabisa kwamba jua limepatwa na mwezi. Watu waliokuwa pale waliona mambo tofauti tofauti sana. Waliona pia radi zikiwa zinapiga maeneo yale. Ilikuwa ni miujiza ambayo hakuna aliyefikiria kama siku moja yeye mwenyewe angejikuta katika ulimwengu uliojaa miujiza hiyo iliyotisha sana. Giza kuingia mchana na radi kuanza kupiga mchana huo, kwa kweli ilikuwa ni miujiza. Wabishi waliendelea kusimama, japokuwa watu wengine walikimbia kabisa na kutawanyika maeneo yale, lakini watu wabishi waliendelea kutazama na kubaki pale huku wakiangalia namna ambavyo anga lilikuwa likitema radi kwa namna ya pekee sana ambayo hawajazoea kuona. Mara ukatokea mwanga mkali sana, na ulipotokea mwanga huo hapakuonekana tena mwili wa Sam. Hali ya hewa ikarudi ikakaa kwenye hali yake ya kawaida, na mwanga wa jua ukarejea, hali ikawa tulivu, lakini mwili wa Sam hauonekani. Tuachane na hako. Hebu sasa turudi kule kwa Sauda mbele ya jumba la kichawi kabisa, lile la bilionea Matata ambaye alikuwa ameuawa na majini.
aliyokuwa anawafuga ndani kwake kabisa, ambao walikuwa wakimpa pesa nyingi, kisha kumfungia jini ambaye alikuwa rafiki mkubwa kwa Matata aliyeitwa Malkia wa Nyuki. Tena alifungwa ukutani kule kwenye ofisi ya Matata ambapo polisi walikuwa wanafanya uchunguzi juu ya kifo cha bilionea huyo. Bilionea mkubwa sana wa kanda ya chini kusini. Bilionea aliyetikisa mikoa ya Lindi na Mtwara kwa utajiri wake ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Bado Sauda alikuwa akitazama jumba hilo huku akifikiria mambo kadhaa yaliyomjia katika akili yake. Sauda akajikuta akikata shauri na kuingia ndani ya jengo hilo. Alipoingia tu, milango ilijifunga. Ilikuwa mchana, hivyo hakukuwa na giza. Aliposikia milango ikijifunga, akakimbilia kutaka kuifungua, lakini haikuwezekana hata kidogo. Sauda akaanza kuingiwa na hofu kubwa, huku nafsi yake ikiwa inamlaumu kwa nini alifika hapo. Akajikuta akiingia kwenye uwanja wa majuto makubwa sana kwenye maisha yake. Akatazama mbele yake, akaona ngazi zilizompa ishara kuwa juu kulikuwa na sehemu ambayo ingempa majibu. Majini wabaya waliomuua bilionea Matata wakaanza kumwandama Sauda. Kila alipopiga hatua alijikuta anasikia sauti iliyokuwa inamwambia, Sauda, jiue! Sauda, jiue! Sauti hiyo ilijaa kwenye ufahamu wa Sauda, ikawa inamtesa. Ni kama vile nafsi yake ilikuwa ikiamriwa kujiua, lakini jumba hili lilikuwa linamtisha mno. Ndio maana lilikuwa halikaliwi na mtu kabisa, kwa sababu lilikuwa ni jumba la kutisha. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote aliyekaa pale. Sauda akaziba masikio yake ili asiendelee kusikia sauti hizo ambazo zilikuwa zikimwambia ajiue. Ni kama zilikuwa zinasikika ndani yake. Akasimama huku akiwa amefumba macho yake. Alichohitaji Sauda kwanza ni kujua mtoto wake yupo wapi, na pili kama kuna tiba kwa ajili ya mume wake ambaye alikuwa ameshabadilika na kuwa joka. Yale majini yakiwa katika maumbile ya moshi yaliendelea kumwambia Sauda ajiue. Sauda, jiue! Sauda, jiue! Sauti zilizomzidia Sauda zilikuwa ni nyingi sana. Sauti zile bana zilimzidia Sauda, akajikuta amefungua chumba kimoja akiamini sauti hizo haziwezi kumfuata. Kweli bana, alipoingia humo zile sauti zilikuwa zimekata. Hakuzisikia zile sauti tena mle ndani. Ile sauti iliyokuwa ikimwambia ajiue ilikata kabisa. Sauda aliangaza huku na kule ndani ya chumba hicho, huku akifikiria alikuwa ameingia wapi. Lakini kabla hata hajatuliza akili yake vizuri, alitazama mbele na kuliona kaburi. Akasogea hapo lilipokuwa lile kaburi, palikuwa pameandikwa jina la Matata. Kilionekana kuwa chumba cha siri mno ambacho hata kina Sam na Ekambi hawakuwahi kukiona kabisa walivyoingia ndani ya jumba hilo la kichawi. Sauda akalisogelea kaburi hilo kisha akajiridhisha kabisa kuwa palikuwa pameandikwa jina la Matata. Ina maana hili ni kaburi la Matata? Amekuja kuzikwa huku? Akajiuliza Sauda, lakini kaburi hilo ambalo lilionekana humo lilikuwa vipi? Yaani ilikuwaje likachimbwa juu ya ghorofa? Akajiuliza Sauda huku akikodoa macho yake vyema. Akapata kuona mahali kama pana uwezo wa kufunika hivi.
Yaani ni sehemu ambayo ilikuwa na uwezo wa kufunika na kufunua. Of course palikuwa panafunuka vizuri. Akageuka nyuma kama kuna anayemwona, akasogea zaidi ili apate kuona vyema alichokuwa akikiona kwa mbali. Yes, palikuwa na ishara zote kuwa mahala hapo palikuwa na uwezo wa kufunguka. Sauda akaona ni bora afungue tu, maana hapakuwa na namna ya kufanya. Kwa kweli ile atoke ilikuwa ni lazima afungue pale. Akafikiria kama atafungua mlango basi zile sauti za kutisha zitaanza kumtesa upya. Akavuta mahali hapo palipokuwa na mlango, na kalikuwa ni kamlango kadogo kabisa kama kamelitengenezwa kwa ajili yake vile jinsi alivyokuwa ni mwembamba. Na alipofungua palionekana kuwa na taa, palionekana kuwa na shimo mithili ya handaki vile. Sauda kama akili yake ilikuwa haifanyi kazi vizuri vile, alikuwa amejawa na ujasiri usio wa kawaida. Wakati huo ni mwoga, lakini woga ambao alikuwa nao haukuzidi ujasiri ambao alikuwa nao. Kwa hivyo alifanya mambo yote bila kujali kwamba alikuwa ni mwoga. Sauda akaingia na kufunga kwa juu. Palikuwa na ngazi ya kushuka chini ya handaki hilo. Yaani hii nyumba ilikuwa ya miujiza mikubwa sana. Alikuwa anashuka kama anashuka kwenye pango fulani hivi, wakati chumba hicho kilikuwa juu ya ghorofa moja. Sauda akazidi kutazama ndani huku akiwa amejawa na ukimya mwingi, na maeneo yale yalikuwa yamejawa na ukimya kwa ujumla. Akaanza kusikia sauti ya mtoto wake Sadifa ikiwa inamuita, "Mama, mama, mama." Sauti hiyo ikampa tumaini Sauda, akajua anaweza kumpata mtoto wake huyo. Akazidi kusonga mbele bila kuona ishara yoyote ile. Taarifa kuwa hata Sauda aliwaita watu baada ya kupiga kelele za kuomba msaada kuwa kuna nyoka nyumbani kwake zilifika kwa mwenyekiti wa mtaa ule, na akatoka na baadhi ya watu waliomletea taarifa hiyo. Na alipofika hapo akakuta chumba kikiwa wazi, wakati Sauda alifunga mlango huo. Chini palionekana kuwa na miburuzo ya nyoka mkubwa. Wakaanza kuifuata hiyo miburuzo ambayo iliingia kwenye pori moja hivi. Mwenyekiti akaagiza kusakwa kwa nyoka huyo, pia kusakwa kwa Sauda. Ilionekana Sauda alikuwa anajua siri ya nyoka hao ambao walionekana kwa tishio na amani ya wanamtaa ule. Baadhi wakaingia kumsaka nyoka na wengine wakagawana kwa ajili ya kumtafuta Sauda. Ndani ya pori hilo alikuwepo Ekambi ambaye alishabadilika na kuwa binadamu wala si nyoka tena. Lakini alikuwa tumbo wazi kwa wakati huo. Alikuwa amejificha nyuma ya mti mmoja mkubwa akijua fika kuwa atauawa. Wanaume walioingia porini kumtafuta Sauda pamoja na joka walikuwa ni wale wale waliomuua Sam. Ekambi alikuwa akitetemeka huku akijitahidi kabisa kuwakwepa watu wale ambao walikuwa wakitafuta. Lilikuwa ni pori dogo tu ambalo lilitakiwa kujengwa hospitali eneo hilo. Kwa mantiki hiyo haikuwa kazi ngumu sana kwa wanaume hao kulizunguka pori hilo na kuanza kufanya mpango wa kuwasha moto kama ambavyo walifanya kwa Sam. Wakawasha moto hapo huku wakijitega, wakijua fika ni lazima atatoka porini baada tu ya kuzidiwa na moshi mwingi sana pamoja na moto. Kweli bana, moshi ulikuwa mzito, moto ulikuwa mkali. Ekambi.
Akatoka akiwa na umbile la kibinadamu. Wakamzunguka, walikuwa wanamjua, lakini kilichowapa maswali, alifikaje pale porini na kwa nini hajavaa shati? Mwenyekiti alikuwa na taarifa ya kupotea kwa Ekambi. Akawaambia, msimpige, subirini kwanza. Akasema mwenyekiti, kisha akamsogelea Ekambi taratibu na kumuuliza, mtoto yuko wapi? Ilikuwa ni swali alilomuuliza Ekambi, sababu kutoka kwake kuliendana na kutoweka kwa mtoto. Basi Ekambi alionekana kuwa mwenye wasiwasi sana, huku akitazama namna watu walivyokuwa wanamzunguka kwa lengo la kutaka kumuua. Mwenyekiti, sijui kabisa binti yangu yuko wapi, alijibu Ekambi huku akikodoa macho kwa watu waliokuwa wamemzunguka hapo. Hivi unajua usipotoa jibu linaloeleweka hawa watu wanaweza kukudhuru? Unajua hilo? Mwenyekiti alimwambia Ekambi kwa msisitizo sana. Mwenyekiti, mimi sijui binti yangu yuko wapi, sielewi kabisa, alijitetea Ekambi, lakini mwenyekiti alivyomtazama vizuri akahisi jambo, kisha akamuuliza, wewe ni nyoka mtu? Ekambi, wewe ni nyoka mtu? Aliuliza mwenyekiti huku akipiga hatua taratibu kurudi nyuma baada ya kumuona mkono ule wa Ekambi. Alipouona ule mkono wa Ekambi ukianza kubadilika umbile lake na kuwa nyoka mkubwa mweusi mwenye macho mekundu, kisha akajiburuza kukimbia eneo hilo. Basi watu wakawa wanamfukuza ili wamuue, lakini watu wenye hasira kali wakaenda nyumbani kwenye nyumba ambalo alilokuwa anaishi Ekambi, wakafanya vurugu, wakaiba vitu vyao na kukiacha chumba cheupe kabisa. Mwili wa Sauda ulianza kusisimka kila alivyopiga hatua kuelekea mbele ya pango, huku ile sauti ya kumuita ndiyo ilianza ikimpa uelekeo. Ile sauti ambayo iliyokuwa ikimuita ndiyo ilikuwa inampa mwelekeo ni wapi aelekee. Akawa sasa anaifuata asijue atatokea wapi. Akazidi kusonga mbele bila kujali. Hakujali kabisa alipopata sauti ya mtoto wake ambayo ilimpa matumaini kuwa bado anaishi, japo alikuwa hajui yupo wapi. Licha ya kupewa ujumbe kuwa anaishi ujinini kule, bado alikuwa haelewi ni nini kinaendelea. Hakuwa na fikra za kurudi nyumbani. Alitembea kwa muda mrefu, akakutana na popo tundu moja lililokuwa karibu pale, likamtoa tandu. Kukawa pia kuna buibui, lakini bado alizidi kusonga mbele hadi alipokutana sehemu ambayo imefunikwa kitambaa chekundu mithili ya pazia. Kando kulikuwa na chungu chenye maji kama kile kile ambacho Sam na Ekambi walikiona. Nafsi ya Sauda ikawa inamwambia kuwa ni lazima anawe hapo. Hayo maji hayakuwekwa bila sababu za msingi. Basi akajikuta ananawa maji hayo mikononi mwake, kisha akafunua pazia hilo ambalo lilimfanya aduae sana. Palikuwa na mji mkubwa sana wa kutisha, mji ambao mbingu ilikuwa nyekundu, mvua ilinyesha kutoka chini kwenda juu. Akajikuta ameingia huko. Alipogeuka nyuma eneo hilo, yaani eneo alilopita, likawa linajiziba.
Hakuwa tena na nafasi ya kurudi nyuma isipokuwa kusonga mbele. Akashusha vingazi fulani hivi ambavyo vilimpeleka zaidi katika mji huo. Akawa anaona watu walio na meno marefu wakiwa wanaishia kama kwa chini kidogo pale, na walikuwa wakiwa wanaishi kama waishivyo binadamu kabisa. Sauda akajikuta ameingia kwenye nchi ya majini. Akawa anatembea kwa hofu kubwa sana, huku akijitahidi kabisa kukwepa vitu vingi sana kule. Alikuwa akijaribu pia kuwakwepa wale watu ambao anaona kule chini. Mara akajikuta amegongana na mwanaume mmoja. Yule mwanaume alikuwa ameshika kitabu. Sauda akataka kukiona, lakini yule mwanaume akakiokota kimeujiza na kumfanya Sauda azidi kupagawa. Samahani, samahani jamani, alisema Sauda, lakini alijishangaa. Alihisi meno yake yametoka mithili ya jini. Alijikuta akiwa na meno marefu sana. Yule mwanamume akamuuliza Sauda, unanukia binadamu, umekuja kufanya nini huku? Akauliza akiwa anamtazama Sauda. Mwanaume huyo alionekana kuwa sawa mithili ya binadamu wa kawaida. Sauda ikabidi amweleze kuwa amekuja kumtafuta mtoto wake ambaye alikuwa amepotelea ujinini huko kabisa. Umekuja sehemu mbaya mno. Majini watakumaliza sababu ya hiyo harufu. Hebu ongozana na mimi, akasema mwanaume huyo. Wakiwa njiani akamuuliza, hapa ni wapi? Yule mwanaume akacheka kidogo kisha akamjibu, dunia ya majini, chimbuko la uchawi, chimbuko la utajiri. Huku ndiko wanakokuja mabilionea wote duniani kuja kunasa majini wenye sumaku ya pesa. Inashangaza wewe umeweza vipi kuingia huku ikiwa hujui hata upo wapi? Akasema mwanaume huyo akiwa anamwambia Sauda. Sauda akajawa na woga wa hali ya juu sana. Yule mwanaume akasimama na kumpatia Sauda kipande cha sabuni ya magadi na kumwambia meza hicho kipande. Bwana we, akasema huku akimtaka Sauda kufanya zoezi hilo haraka iwezekanavyo. Kipande cha sabuni kilikuwa kwenye mkono wa Sauda. Kilikuwa ni kipande kidogo mithili ya pipi. Meza haraka, akasema mwanaume huyo aliyevalia kanzu pamoja na barakashia, na ilikuwa ni barakashia nyeupe. Alikuwa na ndevu zilizokuwa zimenakishiwa kwa rangi nyekundu. Sauda hakuwa na chaguo bali kumeza kile kipande ambacho alikuwa amepewa. Baada ya kufanya hivyo, akajikuta akirejea kwenye umbile la kibinadamu, yaani umbile la binadamu halisi. Meno yakarudi ndani, akawa na meno ya kawaida tu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Aliuliza Sauda. Naitwa Shehe Omari, ni mtaalamu wa tiba asilia kule duniani. Na huku umekuja kufanya nini? Kutafuta tiba nzuri kutoka kwa majini. Nitampataje mtoto wangu? Kumpata mtu aliyepotea ujinini ni kazi ngumu sana, lakini ukipambana utampata. Hicho kipande cha sabuni nilichokupa ni maalum kwa ajili ya kuzuia harufu ya kibinadamu, vinginevyo majini wangekuwa huku.
Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara ikasikika kitu kama wito uliopigwa kwa pembe ya ng'ombe. Nini hiyo? Sauda aliuliza. Sijui, lakini huo ni wito kuelekea kwa mfalme wa majini wote huku. Ndiye anayeiongoza dunia hii kama ilivyo duniani anavyoongoza rais wa nchi. Wito wake ni wa lazima. Basi wakaanza kuona majini wakipita hapo. Wengine walipita kama binadamu wakiwa wanatembea, na wengine walipita mithili ya moshi mweusi tu uliokuwa na taswira ya binadamu. Twende, twende, alisema Sheikh Omari akimshika mkono Sauda. Hatimaye wakaelekea mahali ambapo mfalme alikuwa akiita majini wote. Ilikuwa ni katika eneo moja la ajabu sana. Palikuwa na kisiwa kidogo ambacho kilikuwa kikielea juu. Wakapandisha ngazi hadi huko. Palikuwa na mkusanyiko wa majini wengi sana. Ilikuwa ni kitendo cha haraka sana kujaza majini wengi. Wakati kwa muda huo ingekuwa huku duniani ingechukua hadi masaa mawili, lakini wao walitumia muda mchache zaidi. Walifika wakakutana ili kumsikiliza mfalme wao aliye juu ya kiti cha dhahabu. Akawasalimu kwa imani zao za kijinini kule, kisha akaanza kuzungumza alichokusudia kukisema. Ndugu zangu, tumepata damu changa za binadamu. Hii itatosha kwa mwaka huu kutengeneza kinga madhubuti ya utawala huu, akasema mfalme huyo, na wengi wakaitikia kwa pamoja, kisha wakainama ili aendelee kuongea. Sheikh Omari akamwambia kuwa ni lazima wainame ili wasije kugundulika wao ni binadamu. Sauti ya mtoto kulia ikaanza kusikika. Sauda akashindwa kabisa kuvumilia, akajikuta akigeuza shingo yake na kutazama kilichokuwa kinaendelea. Akamwona mtoto wake aliyeitwa Sadifa. Akataka kunyanyuka. Oh, alitaka kunyanyuka mazima kabisa, lakini Sheikh Omari akamzuia, sababu kufanya hivyo kungesababisha akauawa. Hapakuwa na mtoto mmoja, bali palikuwa na watoto wengi sana. Ila mtoto wa Sauda alitumika kama onesho kwa majini hawa ambao walishangilia sana baada ya kumwona. Roho ya Sauda iliingiwa na maumivu makali sana. Ndipo akauamini ule ujumbe kuwa mtoto wake anaishi ujinini. Kilichompeleka huko ni kumpata mtoto wake aliyemtafuta kwa muda mrefu sana. Lango la kuelekea huko lilikuwa katika nyumba ya marehemu bilionea Matata ambaye alikuwa akitumia pesa za damu. Sauda akahema ili kujiweka sawa, huku akiendelea kusikiliza ni nini ama ni kitu gani kilikuwa kinataka kufuatwa, japo walishasikia ni kafara hiyo ni lazima watoto watauawa. Kesho wakati jua linachomoza tutamwaga damu za hawa watoto ili kusimika ufalme, alisema mkuu wa majini hao. Kisha akatupa macho aliposimama Sauda na Sheikh Omari. Hofu ikawajaa. Kama alivyosema Sheikh Omari, binadamu wengi hasa waganga huenda kwenye ulimwengu huo wa majini ili kutafuta utajiri mkubwa. Huishi huko kwa siku kadhaa kama majini kwa kutumia visomo na baadhi ya dawa ili majini wasiwajue. Sasa jicho la jini huyo mkubwa lilianza kuwapa wasiwasi. Sheikh Omari akamwambia Sauda ambaye alikuwa akitetemeka, usioneshe kuogopa, pia usimtazame. Utazidi kuingiwa na hofu.
Usimtazame kabisa, alisema huku akiwa kama si yeye aliyezungumza. Mara mkuu huyo wa majini akaacha kuwatazama akina Sauda. Majini wakawa wanatawanyika mithili ya binadamu wanavyotoka kwenye mkutano wa kisiasa. Haraka kabisa Sheikh Omari akamvuta Sauda ili waelekee mahali ambapo Sheikh Omari alikuwa anaishi ndani ya ulimwengu huo wa majini. Na kule kwa Ekambi, Ekambi bana alikuwa amekaa chini akiwa ameegemea mti. Chozi lilikuwa likimbubujika, hakujua angefanya nini. Watu walikuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba. Kifo cha rafiki yake Sam aliona ni kama kimetokana na yeye. Machozi yaliendelea kumbubujika kwa kasi sana. Alijikuta akiwa katika nyakati ngumu sana kwenye maisha yake. Baridi na upepo vilikuwa ni mali yake. Alikuwa anabadilika kuwa nyoka, wakati mwingine anabadilika kuwa binadamu wa kawaida. Hakuamini alichokuwa anakipitia. Jioni ilikuwa imeshaingia. Alifikiria atalala wapi, maana akibadilika kwa nyoka anaweza lala pangoni. Ila akishabadilika kwa binadamu, pangoni pasingeliweza kuwa sehemu salama kwake, kwani atadhuriwa na wadudu. Mida hiyo baridi lilianza kuwa kali. Kilikuwa ni kipindi cha kipupwe bwana. Akatoka msituni akiwa hana nguo ya juu. Giza lilimkuta akiwa anatembea, anatembea, anatembea kutafuta mahali salama kwake. Hakupenda kuishi msituni sababu alikuwa ni binadamu. Alijilaumu sana ni kwa nini aliweza kufanya kazi na bilionea Matata. Hakuwa na taarifa kuwa Matata alikuwa ameshauawa na majini. Akafika mahali akakuta lundo la nguo, nguo zilizokuwa zimetupwa. Akachambua iliyomfaa ili ajikinge na baridi. Pia akapata wazo la kwenda Mikindani kwa ajili ya kumweleza bilionea Matata jinsi ambavyo nyumba yake imembadilisha na kuwa kiumbe cha ajabu kabisa. Palikuwa na gari moja ambalo lilikuwa likielekea Lindi. Akasimamisha na kuomba lifti ili aweze kupata lifti ya kwenda kufika Mikindani. Kwa bahati nzuri akakubaliwa na gari lile. Akaingia na kuketi kwenye siti. Baadhi walimshangaa kwa jinsi alivyo kama chizi fulani hivi. Alikuwa miguu peku, bila kiatu wala kanda mbili zenye kumsitiri. Mara akasikia redio Mashujaa ikitangaza taarifa ya nyoka. Nyoka watu ambao wamekuwa tishio sana. Alijisikia vibaya sana, akajiinamia tu. Ni baada ya dakika kadhaa akastuliwa na kondakta kuwa tayari ameshafika. Akamshukuru kisha akashuka kwenye gari. Wakati huo baridi lilikuwa limeongezeka kwa kasi sana. Akaelekea moja kwa moja hadi eneo ambalo ofisi ya bilionea Matata ilikuwepo. Akaona eneo hilo limezungushiwa utepe wa polisi, ikionyesha kuwa halitumiki kwa shughuli yoyote zaidi ya uchunguzi tu wa kipolisi. Pia akaona baadhi ya polisi hapo na akaziona bunduki, akajua hapo kama itamkuta hali ya kubadilika anaweza kuuawa hapo hapo. Akarudi nyuma kisha akaondoka eneo hilo. Kwa bahati nzuri akakutana na mtu kabla hajafika mbali, akamuuliza, "Samahani, vipi pale, mbona kama pamefungwa na polisi? Kuna nini?" "Oya, bosi Matata amekutwa akiwa ameuawa. Shingo yake imetobolewa vibaya sana. Haijulikani chanzo ni nini bado. Kwa hiyo polisi wanafanya uchunguzi.
Akajibu mtu huyo kisha akaondoka zake baada ya kuhakikisha amempa majibu yanayotosha kabisa. Ekambi bana akajishika kiuno huku akiona wazi tumaini la yeye kupona kutoka katika hali hiyo likipotea kabisa, kama tu bilionea Matata amekwisha kufariki dunia. Oh Mungu wangu, nifanye nini mimi usiku huu? Akajiuliza kabla ya kuanza kupiga hatua. Akafika mahali akaona panafuka moshi hivi, akasogea akamwona mwanamume mmoja akiwa hapo. Ekambi akasimama huku akiwa anagonga macho yake, akagonganisha macho yake na mwanaume huyo. Karibu, akasema mwanaume huyo huku bado akiendelea kumtazama Ekambi ambaye alionyesha tabasamu. Ekambi akasogea kisha akaketi kwenye gogo. Asante kaka, samahani, naomba kukesha hapa kama hutojali, akasema Ekambi na kumpa wasaa mwanaume huyo kumtazama Ekambi ambaye alionekana wazi ana baridi kali sana. Mavazi ya Ekambi yalimuonesha mwanaume huyo kuwa ana shida. Sawa, karibu sana. Wakawa wanapiga stori za hapa na pale. Alionekana kuwa mlinzi na palikuwa na kibanda kidogo sana ambacho ilionyesha mlinzi huyo alikuwa akilala. Baada ya muda usingizi ulimzidi Ekambi, akawa anajinamia. Mlinzi akamwonea huruma Ekambi, akamwambia ingia humo ulale. Ekambi bana hata hakujiuliza mara mbili mbili, akaingia kwenye banda hilo na kujifunika shuka gubi gubi kutokana na baridi kali lililokuwa likimchanganya na kumchapa pale. Akamwacha mlinzi akiwa anaendelea kukoka moto wake. Na kule kwa Sauda, Sauda alinyanyua mdomo wake. Asante kwa msaada wako kaka. Ulisema unaitwa nani? Akauliza Sauda huku akimtazama Sheikh Omari. Naitwa Sheikh Omari, au unaweza niita tu Omari, akajibu. Na walikuwa wamekaa chini ya mti mkubwa ndani ya pango la mti huo ambapo Sheikh Omari alikuwa akiishi. Sawa, lakini nashukuru kwa msaada wako sababu ningekufa huku. Uliweza vipi kuja huku? Ni story ndefu sana, lakini kwa ufupi ni kwamba mimi nina mume. Yeye ni dereva wa pikipiki. Anafanya kazi kwa bilionea mmoja ambaye ndiye chanzo cha mimi kufika huku. Nahisi hata mtoto wangu amepotea kwa sababu yake. Hadi sasa mume wangu anabadilika maumbile na kuwa nyoka baada ya kugundua siri ya jumba lake hili la kifahari. Chozi likaanza kumvuja Sauda alipokuwa akielezea habari ile. Usilie sababu matatizo tumeambiwa sisi wanadamu. Hayo ya kawaida sana. Hayo ni majini ambayo yanapatikana huku. Wanadamu wengi hupenda pesa za majini, lakini madhara yake hawayajui. Kwa hivyo usilie, alisema Sheikh Omari huku akilitazama chozi la Sauda lililokuwa linaendelea kumvuja. Kinachoniuma zaidi ni mtoto wangu. Hana alijualo, lakini ameadhibiwa kwa kosa la baba yake. Kila nikimfikiria tu Sadifa roho yangu inaniuma. Sijui nitamwokoa vipi mimi, akasema Sauda huku akiwa analia. Ilimuumiza sana hata Sheikh Omari ambaye naye chozi lilimlenga. Ipo namna tunaweza kufanya tukamsaidia mtoto wako kabla ya jua kuchomoza, maana likichomoza tayari ufalme wa majini utaanza kazi za kafara. Sio mtoto wako tu, bali binadamu wengi hupotea duniani na kujikuta wapo huku, na wako huku kwa sababu mbalimbali ikiwemo tamaa ya fedha. Wengine huamua kufunga ndoa kabisa na majini ili wapate pesa.
Sasa wanapokuja huku wengi hawarudi, alieleza Sheikh Omari akimweleza Sauda. Tutafanya nini sasa? Akauliza Sauda, na kidogo Sheikh Omari akatafakari na kumpa jibu Sauda. Kuna jini anaitwa Kunuri, ana mkia wa ng'ombe. Kama tutafanikiwa kumkamata mkia huo, basi huo mkia utatufanya tusionekane. Tutamchukua mtoto na kuondoka naye, ila sasa hadi kumkamata mkia Kunuri si kazi ndogo hata kidogo. Itatulazimu sana. Yaani nikwambie tu kwamba itatubidi sana kuutumia vizuri usiku huu kabla ya mapambazuko. Kumkamata Kunuri si kazi rahisi, akasema Sheikh Omari ambaye alikuwa mtaalamu wa tiba duniani. Huyu Kunuri anapatikana wapi? Sauda aliuliza akiwa na shauku ya kutaka kujua. Kunuri ana masaa maalum. Kwa mfano sasa hivi anapatikana pwani ya kusini ya ulimwengu huu. Baadaye atapatikana kaskazini. Hivyo ni lazima tusubirie asogee karibu. Basi bana, hayo yalikuwa ni maneno ambayo Omari alimpa Sauda. Kwa upande mwingine kule Ekambi alikuwa akiendelea kukoroma. Alikuwa amejifunika shuka la mlinzi huku akijinyoosha kwa jinsi ambavyo mwili ulikuwa ukipitia mambo kadhaa ya kutisha sana. Mlinzi aliendelea kukota moto pale huku akiangaza huku na kule, akapata wazo la kufungulia redio ili ajiburudishe na muziki wa hapa na pale. Ndipo akasikia taarifa ya nyoka watu. Ile habari ya nyoka watu alipoisikia ilimtisha hadi akazima redio. Akawa na hofu mno. Akakitazama kibanda chake kisha akafikiria kuwa amemkaribisha mtu asiyemjua. Vipi kama akiwa ndo hawa hawa wanaongelewa kwenye redio? Mara kadhaa akawa anajishauri ni namna gani anaweza kwenda au asiende kumtazama. Akakata shauri, akaamua kwenda kumtazama Ekambi. Akamkuta akiwa amelala. Hakuwa na presha sana, na ni kwa sababu alijua anayezungumziwa hawezi kuwa aliyemkaribisha kulala. Kumbe ndiye nyoka mtu. Huyo ndiye nyoka mtu. Mlinzi akarudi kuketi na kuendelea kukota moto huku akibadilisha stesheni za redio ili apate kusikiliza mziki. Alipopata stesheni iliyokuwa ikipiga nyimbo za zamani, akatulia na kuendelea kuburudika. Muda huo kule ujinini, Sauda alikuwa amejikunyata shauri ya baridi iliyokuwa ikivuma wakati ambao mwezi ulikuwa ukiandama. Huku ni tofauti na duniani. Baridi ni kitu cha kawaida sana huku. Hakuna msimu maalum isipokuwa pale mwezi unapoandama, alisema Sheikh Omari huku akimtazama Sauda aliyekuwa akitetemeka kutokana na baridi kubwa sana. Wewe umejuaje haya yote kama vile ni unaishi huku muda mrefu? Eh? Alihoji Sauda. Mimi ni mganga. Huku nakujaga sana tu sababu nakuja kuchukua baadhi ya vitu kwa ajili ya tiba ikiwemo majini, akasema Sheikh Omari akiwa anamtazama Sauda ambaye aliguna, kisha akamuuliza, naona muda umeenda, kwa nini tusiende kumtafuta huyo nani Kanuri, sio Kunuri, huyo Kunuri. Sawa, ngoja kwanza nisome dua kabla ya kwenda huko, akasema Sheikh Omari, kisha akafungua kitabu kidogo na kuanza kusoma dua alizozijua ili waanze safari ya kuelekea kumtafuta Kunuri jini, yaani yule jini anayeweza kuwasaidia kumkomboa mtoto wa Sauda. Wakati dua inasomwa, mawazo ya Sauda yalikuwa mbali sana. Akajikuta anamuwaza mume wake Ekambi. Namna alivyomwacha kule, hakujua kama atamkuta akiwa mzima au vipi, maana rafiki yake Samu alishauawa baada tu ya kugeuka kuwa nyoka. Usiku huo huo, majini wabaya walikuwa kila kona wakifanya mambo yao. Sauda akaporomosha machozi aliyoyafuta kwa kutumia kiganja chake cha mkono, kisha akatoka nje ya pango hilo la mti. Akawa sasa anaangalia mazingira ya eneo walilopo. Palikuwa panatisha sana. Mzizi mkubwa kabisa ya miti iliyokuwa ikitoa sauti. Ghafla akaanza kusikia sauti ya binti yake akimwita. Haraka akageuka mahali alipokuwa amesikia hiyo sauti. Akamwona binti yake kwa mbali akiwa anamwita. Tena mtoto alikuwa akimwita huku akitabasamu. Mwanangu, akasema Sauda na kuanza kutembea kumfuata mtoto huyo. Kadiri alivyosogea ndivyo mtoto huyo alivyozidi kusogea mbali na Sauda. Akampa uchungu Sauda na kuanza kuongeza hatua zake. Hakujali alikuwa wapi, bali alichojali zaidi ni kumpata mtoto wake ili arudi naye duniani. Alipofika mbele zaidi, bwana wewe, akajikuta yupo peke yake, na yupo peke yake katika eneo lililojaa giza. Kelele za wadudu ziliendelea kusikika. Wakati huo ndipo akili ya Sauda iliporudi katika ufahamu wa kawaida. Akajishangaa, akaita, Sadifa, Sadifa. Kila alipoita alijibiwa na ukimya wa hali ya juu, huku sauti za kutisha zikiendelea kusikika. Akatamani kurejea alipo Sheikh Omari, lakini alipogeuka nyuma aliona kitu kama mto mkubwa sana. Hapakuwa na namna yeyote anaweza kurudi nyuma. Taratibu akaanza kupiga hatua kuelekea mbele. Akatembea katika msitu ulioshona miti ya ajabu. Akafika mbele, akakuta kitu kama nyumba hivi, na palikuwa na mlango. Hakufikiria kitu kingine zaidi ya kutaka kuufungua mlango huo. Hakujua alikuwa sehemu gani. Akasogea taratibu katika mlango huo, mlango ambao ulikuwa umenakishiwa kwa madini ya fedha. Akawa anasikia kama watu waliokuwa wakizungumza na kucheka. Akapata hisia huenda kuna binadamu huko ambao wanaweza kumpa msaada. Sauda, Sauda. Sauda akashika kitasa akafungua mlango huo. Hakumwona mtu yeyote wala ile sauti haikuendelea kusikika tena. Sauda akataka kujua watu hao kwa nini wameacha kuzungumza. Akanyanyua mguu ili aingie hapo. Ghafla akavutwa kurudi nyuma, akajikuta ameanguka. Alipotazama alimuona Sheikh Omari akiwa anamtazama. Haraka Sauda akasimama, lakini aliposimama kile kijumba hakikuonekana tena. Sauda, ulikuwa unaingia kuzimu na usingetoka tena. Majini walitaka kukupeleka huko. Ulikuwa ni mtego wako huo kwako. Oh, huh. Sauda, Sauda, akasema Sheikh Omari. Mwili wa Sauda ukapoa kama amemwagiwa maji ya baridi, kisha mwili ukasisimka ghafla, huku akili yake ikiwaza neno kuzimu. Kuzimu? Kuzimu? Ndiyo, kuzimu wanakoishi wafu. Wakitaka wakakupoteze huko kabisa. Ndicho walichokuwa wanataka. Akasema Shehe Omari. Funda zito la mate likapita kwenye koo la Sauda. Mwili kama ulikufa ganzi hivi. Jamani. Sauda, hatuna muda wa kupoteza. Ni lazima tumuwahi Kunuri muda huu, vinginevyo kumpata mtoto wako itakuwa hadithi ndani ya mji huu. Akasema Shehe Omari, akaongozana na Sauda ambaye alikuwa katika wenge zito sana akifikiria namna hadithi za kuzimu zilivyo. Wakatembea usiku huo hadi walipofika eneo ambalo ilisadikika kuwa wangempata huyo jini anayeitwa Kunuri. Wakajificha nyuma ya mti huku wakiliangalia jiwe kubwa lililotengeneza umbile la sahani. Pale ndipo anapopatikana Kunuri. Akaonesha kidole chake Shehe Omari na kumfanya Sauda aruhusu macho yake kutazama huko. Sasa yuko wapi? Akauliza Sauda. Akamfanya Shehe Omari acheke kidogo. Kisha akatoa kichupa kidogo, akamimina maji na kumnawisha Sauda usoni. Haya, tazama sasa. Oh. Sauda akapeleka macho yake akamwona jini huyo anayeitwa Kunuri, mwenye mapembe ya ng'ombe kichwani mwake na mkia mweupe wa ng'ombe, lakini umbile lake ni la binadamu. Mahali alipokuwa amekaa Kunuri palikuwa na mwanga mweupe. Unasikia? Hapa tunapaswa kuwa makini, sababu hata yeye akigundua anawindwa itakuwa hatari sana. Atatudhuru, ndio maana tumejificha hapa. Cha msingi inabidi kumvizia hadi kufika pale pasipo yeye kujua chochote kile. Mara nyingi akiwa pale anakuwa kwenye ibada. Kwa mantiki hiyo tunapaswa twende kwa utaratibu, alisema Shehe Omar ambaye alikuwa anazijua simulizi nyingi kuhusu mji huo wa majini. Pita kulia, mimi napita kushoto. Kuwa makini sana, kuwa makini sana asije akakushtukia. Kisu hiki hapa. Ukimfikia, kata mkia. Kata ule mkia wake haraka sana. Kama nitawahi mimi, basi nitamkata haraka sana. Ulikuwa ni mtihani mzito sana ambao Sauda alipewa na Shehe Omari. Sababu alimhitaji mtoto wake, basi hakujiweka katika mazingira ya kushindwa kufikia lengo hilo. Akapokea kisu kisha wakagawana kama ambavyo Shehe Omari alisema. Hatua za taratibu kabisa kwa upande zote, huku wakiendelea kujificha nyuma ya mti. Wote walikuwa makini. Walikuwa makini sana kuhakikisha wanapata mkia wa Kunuri ili watimize malengo ya kumpata mtoto wa Sauda anayeitwa Sadifa. Jini Kunuri alikuwa amefumba macho yake akiwa kwenye ibada za kijijini huko. Ni kwenye kijiji ama mji, lakini ni sehemu ya ujinini huko. Alikuwa kwenye ibada hizo ambazo alikuwa akizifanya kwa masaa, tena katika mazingira tofauti tofauti. Wakati huo akiwa anaendelea na shughuli yake, hapo hakujua kama alikuwa akiwindwa na binadamu kwa ajili ya kuupata mkia wake. Sheikh Omari alizidisha umakini sababu yeye alikuwa mzoefu wa mambo hayo, tofauti na Sauda ambaye alikuwa akifanya huku akiwa anatetemeka. Alikuwa anatetemeka hadi akajikuta anakanyaga majani makavu yaliyopiga kelele. Jini Kunuri akashtuka, Akafungua macho yake huku akiweka umakini kwenye masikio. Alifanya hivyo ili kujua sauti hiyo ilitokea wapi. Akajaribu kuvuta harufu, lakini tayari Sheikh Omari alikuwa amesoma dua maalum. Sauda akajikuta akiwa amesimama mahali alipokuwa amesimama huku akimwomba Mungu ili asiwe ameonekana. Baadaye Kunuri akaonekana kurejea kwenye ibada yake ambayo alikuwa akifanya pale juu ya jiwe. Sheikh Omari akasogea hapo hadi nyuma ya jini Kunuri, huku Sauda naye akisogea taratibu, lakini mtu aliyewahi hapo alikuwa ni Sheikh Omari. Akachomoa kisu chake kisha akakata haraka mkia wa jini huyo ambaye alipiga kelele za maumivu makali sana. Lakini kwa haraka Sauda na Sheikh Omari wakakimbia huku wakiwa wanasikia namna jini huyo alivyokuwa akilalamika maumivu ya kukatwa mkia wake. Wakakimbilia hadi kwenye lile pango walilokuwa wakiishi. Walikuwa wakihema maana walitumia nguvu nyingi sana kukimbia hadi kufika hapo usiku huo huo. Mkia tumeshapata, hivyo kilichobakia sasa ni kwenda mahali ambapo mtoto wako wewe atakuwa amehifadhiwa kwa ajili ya kumwiba ili tuweze kumuiba, alisema Sheikh Omari akiwa anauweka mkia huo kwenye kikapu kidogo. Mtoto atakuwa wapi? Akauliza Sauda. Mtoto atakuwa kwenye kasri la mfalme wa majini, ndipo alipo. Kufika huko ni lazima tuianze safari usiku huu huu kabla hakujapambazuka. Basi twende huko. Sawa. Nisubiri hapa, nataka nifanye kitu hapo nje, alisema Sheikh Omari. Akatoka hadi nje, akasimama nje, akageuka kutazama pango hilo. Alikuwa amelificha lile kapu lenye mkia wa Kunuri. Tayari Sheikh Omari alikuwa amebadilisha maamuzi na kuingiwa na tamaa baada ya kufanikiwa kupata mkia huo wenye thamani kubwa sana. Alidhamiria kumkimbia Sauda na kumwacha katika mji huo wa majini. Sauda alikuwa hajui chochote, akaketi kusubiria. Akaona muda unazidi kwenda huku kukiwa hakuna tumaini la Sheikh Omari kurejea. Sauda akatoka nje baada ya kuingiwa na wasiwasi. Hakumuona Sheikh Omari. Akajaribu kumuita kwa sauti ya chini sana, lakini hakufanikiwa kuitikiwa. Akaanza kuingiwa na wasiwasi. Akazunguka huku na kule kumtafuta Sheikh Omari hadi akachoka, sababu tayari Sheikh Omari alikuwa amemkimbia. Sauda akarejea kwenye pango huku chozi likiwa linamtoka. Akakitafuta kile kikapu, yani lile kapu lenye mkia wa Kunuri, lakini hakuona kabisa. Akajua alikuwa ameuzwa na Sheikh Omari. Shehe huyo aliyeingiwa na tamaa. Sauda akalia sana, huku tumaini la yeye kumpata mtoto wake likiwa limepotea mazima. Akakaa na kujikunyata asijue anapaswa kufanya nini. Alikaa hapo hadi kulipopambazuka. Basi bwana, kule upande wa Ekambi alikuwa tayari ameshabadilika na kuwa joka. Alikuwa ameshindwa ni namna gani atatoka hapo ili aondoke. Mlango ulifungwa kwa nje. Mlinzi alikuwa akiendelea na majukumu mengine hadi pale alipokumbuka kuwa kulikuwa na mtu ambaye aliomba hifadhi katika kibanda hicho. Akatazama saa yake akaona ni saa 1 asubuhi. Tayari kijua kilikuwa kimeshatoka. Huyu mtu gani analala hadi saa hizi? Bosi akija itakuwa tatizo. Itakuwa tatizo sana kama atakuwa hajaondoka huyu. Hebu ngoja kwanza, alisema mlinzi huyo, kisha akapiga hatua kuelekea kilipo kibanda hicho. Akaanza kwanza kuita, kaka, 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 amka uende bwana, kumesha pambazuka.
Alisema mlinzi huyo huku akisubiria jibu. Lakini baadaye alipoona haitikiwi, akaona ni bora aufungue ule mlango ili aingie ndani ili amwamshe vizuri. Akafungua bwana, lakini hakumwona Ekambi hapo. Akajiuliza alikuwa ametoka vipi wakati mlango ulikuwa umefungwa. Akaingia ndani zaidi, akaangaza huku na kule bila mafanikio, na hakukuwa na dalili yoyote kuwa kulikuwa na mtu humo ndani. Huyu ametokaje huyu? Mlinzi yule akawa anajiuliza. Akajikuna nywele zake, na hapo ndipo alipopeleka macho yake juu ya kenchi zile za kibanda hicho. Akaliona bonge la nyoka lenye macho mekundu lilikuwa likimtazama. Oh, mlinzi huyo akastuka na kuanza kukimbia huku akiwa anaanguka anguka hovyo, maana alichokiona kilimzidi uwezo kabisa. Akakimbilia mbali kuomba msaada. Wakati huo joka likitoka baada ya mlango kuachwa wazi, joka lile likatoka kisha likaingia kwenye mashamba ya mahindi haraka sana. Mlinzi akarudi akiwa na wanaume zaidi ya 9. Akasimama kwa mbali na kuwaonesha alipo nyoka, hakutaka kusogea pale karibu kabisa. Wale wanaume wakasogea hapo na kuanza kuona michirizi ikiingia kwenye shamba la mahindi. Wakajaribu kukagua kibanda hicho, lakini hawakumuona nyoka. Hivyo wakaongozana kuelekea huko huko. Of course walielekea kwa lango wakiwa na lengo kubwa la kumuua huko ambapo watampata huyo nyoka aliyekimbilia huko kwenye shamba la mahindi. Zungukeni shamba zima, alisema mmoja wa wanaume waliokuwa na silaha. Basi bwana wakalizunguka shamba hilo. Maskini ya Mungu, oh, Ekambi akiwa kwenye umbile la nyoka akakosa mahali pa kujificha, sababu shamba lile lilikuwa na mahindi yaliyokauka, hivyo haikuwa rahisi kujificha asionekane. Yule yule, akasema mmoja. Mwingine akawasha moto shamba zima. Oh, kila alipojaribu kukimbia Ekambi ilikuwa ikishindikana. Akajikuta akizidiwa na moto huo, huku watu wakihamasishana na kumtazama akiwa anateseka na moto. Maskini hakuweza kutoka sababu ya moto kuwa mkali. Muda ukapita, moshi ukajaa. Wakasubiria hadi moshi ulipoisha. Wakamkuta nyoka akiwa ameiva, nyama zinamwagika tu. Maskini Ekambi jamani. Ekambi. Ah. Ekambi jamani. Anakufa kisa uchawi wa bilionea Matata. Ekambi. Ekambi amepoteza maisha kisa tu uchawi wa bilionea Matata. Akawa anapupapupa asiwe na nguvu ya kufanya chochote. Akawa anasikia namna mapanga na marungu yanavyo mharibu vibaya sana. Maumivu makali sana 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 akawa anayapitia Ekambi. Akawa anakufa huku akishindwa hata kusema wamwache sababu yeye ni binadamu. Ukurasa wa maisha ya Ekambi ukaishia hapo. Uliishia hapo katika shamba la mahindi. Ekambi maisha yake yamefika mwisho. Akawa anapupapupa asiwe na nguvu ya kufanya chochote. Akawa anasikia namna mapanga na marungu yalivyokuwa yanamharibu mwili wake. Maumivu makali sana akawa anapitia Ekambi. Akawa anakufa huku akishindwa hata kusema wamwache sababu yeye ni binadamu. Kwa hivyo ukurasa wa maisha ya Ekambi ukawa unaishia hapo katika shamba la mahindi. Hadithi ya nyoka watu ikazidi kutikisa mji wa Mtwara. Hakuna aliyewahi kujua kuwa Nyumba ya siri ya bilionea Matata ndiyo chanzo cha yote hayo. Na palikuwa na mlango wa kuingilia ujinini. Hakuna aliyekuwa akijua. Basi bwana, na kule kwa Sauda ilionekana hapakuwa na namna ya kufanya kwa Sauda akiwa katika mji wa majini. Umati wa majini ukawa unasogea katika kasri la mfalme wao ili kutazama namna kafara za watoto walioibiwa duniani zilivyokuwa ikifanyika. Sauti za watoto ziliendelea kusikika. Sauda akasogea hadi hapo huku akimtazama mtoto wake akiwa amewekwa kwenye kikapu naye pia, na watoto wengine wakiwa wamewekwa kwenye vikapu maalum kwa ajili ya kuchinjwa. Sauda akawa anaona kila kitu, lakini hakuwa na la kufanya sababu hakuwa tena na nguvu baada ya kukimbiwa na Shehe Omari. Shehe Omari ambaye aliingiwa na tamaa baada ya kupata mkia wa jini adimu sana anayeitwa Kunuri. Mara ghafla harufu ya binadamu ikaanza kusambaa kwenye pua za majini hao. Hata Sauda alishangaa kusikia minong'ono ya majini hao. Mara mmoja akaanza kumnusa Sauda. Tayari zile dawa za Shehe Omari zilikuwa zimeshaisha kazi kwenye mwili wa Sauda. Kwa hivyo harufu yake ilikuwa sasa ni harufu ya binadamu kabisa kama ambavyo yeye alivyo. Kuna binadamu hapa, akasema jini huyo aliye na meno marefu yenye kutisha, huku akiendelea kumnusa Sauda. Mkuu wa majini hao ambaye ndiye mfalme wao akaagiza binadamu huyo kupelekwa mbele ya kasri lake. Sauda akabebwa na kupaishwa hewani na jini mmoja, huku moyo wake ukidunda maradufu. Alikuwa akiogopa mno kwa namna ambavyo majini hao walikuwa wametisha sana. Akafikishwa mbele ya mfalme wa majini, mfalme aliyekuwa nywele ndefu sana, meno marefu na kisu mkononi. Akamnusa Sauda na kuthibitisha kuwa ni kweli ni binadamu. Akacheka na mfalme huyo, kisha akamuuliza Sauda, umekuja kufanya nini huku ewe mwanadamu? Akauliza jini huyo, na Sauda akawa anatetemeka sana sana, sababu alijua anaenda kufa hapo mbele ya jini huyo aliyetikisa. Akawa anatetemeka huku akijivuta kumpa jibu jini yule. Akanyosha mkono kwenye kapu moja ambalo alikuwepo mtoto wake aliyeitwa Sadifa. Ni mtoto wako huyu? Ni mtoto wako yule, si ndivyo? Akauliza jini huyo, na Sauda akaitikia kwa kichwa tu. Oh, kwa hiyo umemfuata mtoto hadi huku. Umewezaje kufika huku? Akauliza, lakini Sauda alikosa jibu la kumpa, akaishia kutetemeka tu. Mfalme akaelekea kwenye kapu alilowekwa Sadifa, kisha akamtoa na kumpatia Sauda, kisha akamwambia, sitakupatia mtoto kama tutakubaliana tofauti, na nitakupatia mtoto kama tutakubaliana kwenye jambo moja. Sauda akamshika mtoto wake akiwa hajitambui. Akapata nguvu ya kumuuliza, ni jambo gani hilo? Ukubali kuolewa na mimi, uishi huku, mtoto arudi duniani, au nyote mfe huku, akasema jini huyo huku akitabasamu. Akapeleka kisu kwenye shingo ya Sadifa ili kumpa presha Sauda. Sawa, nimekubali, nimekubali, akasema haraka Sauda. Akakubali kuolewa na jini ili mtoto wake awe salama. Jini huyo akafurahi sana sana sana. Ikaibuka shangwe kubwa sana kwa majini hao baada ya mfalme wao kupata mke ambaye ni binadamu.
Na chozi lilikuwa likimbubujika Sauda akiwa anamwangalia mtoto wake aliyekuwa katika hali ya kutojitambua. Wakaja majini wawili kwa ajili ya kumrejesha Sadifa duniani. Ilikuwa ni majonzi kwa Sauda ambaye alishakamatwa ujinini kwa tamaa za Shehe Omari. Sauda akakabidhi mtoto kwa majini hao ili arejeshwe duniani. Hakujua mtoto huyo ataishi vipi huko na wala hakujua kama Ekambi alikuwa ameuawa kikatili sana na wananchi wenye hasira kali. Sauda alikuwa haya yote hayafahamu. Akalia sana Sauda akiwa anawashuhudia majini hao wakiondoka na mtoto wake. Akalia kwa sauti kubwa sana. Lakini mara wakaja wanawake wawili ambao walikuwa na maumbile mazuri tu ya kibinadamu. Wakamnyanyua Sauda na kumzimisha kichwani, kisha wakazama naye chini ya bahari kwenye ufalme wa majini. Safari ya majini hao wawili ikaishia kwenye jumba moja lenye hadhi kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wakamwacha Sadifa katika bustani ya nyumba hiyo, kisha wakamrudishia kumbukumbu, wakatoweka zao. Mfanyakazi wa jumba hilo alipotoka baada ya kuhisi kama kuna mtoto analia, akamkuta Sadifa akiwa kwenye bustani. Akajaribu kumhoji alifikaje hapo, wala hakuwa na jibu sahihi. Hakuweza kutoa jibu sahihi lolote sababu alikuwa mdogo, hata hajitambui sawasawa. Basi mfanyakazi huyo akamuita mlinzi. Huyo mtoto ameingiaje humu? Akauliza. Oh, sijui hata ameingia vipi, maana muda wote nilikuwa pale getini. Unajua bosi akirudi itakuwa kizaazaa, ni bora huyu mtoto tumpeleke nje ya geti kuliko kumwacha hapa, akasema mlinzi. Wakakubaliana, akamchukua yule Sadifa na kwenda kumwacha getini. Walipofika ndani wakawa na mazungumzo. Yaani bosi angemkuta wala asingetuelewa kabisa. Yule mtoto kaingia vipi? Unajua hapo pananishangaza sana. Mimi najiuliza sana. Mlinzi alikuwa akiongea maneno hayo akiwa anamtazama yule mfanyakazi mwingine. Mimi nilisikia kishindo, ndio maana nikatoka, usijekuta watoto wa maajabu hawa, alisema mfanyakazi huyo akiwa anamjibu mlinzi yule. Haya bwana, naamini ataenda zake, akasema mlinzi yule, na mfanyakazi akarejea ndani ili kuendelea na kazi zingine. Alipoingia ndani akaanza kusikia sauti za vijiko vikigongana. Akapata shauku ya kutaka kujua, wakati hapakuwa na mtu yeyote yule pale ndani. Aliposogea eneo la kulia chakula, akamwona Sadifa akiwa anakula. Mfanyakazi yule akakimbia nje huku akipiga mayowe. Na mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii, na hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii katika season yake ya kwanza. Usikose season ya pili ya simulizi hii ya Pesa ya Damu ili kujua hatima ya maisha ya Sauda huko ujinini na maisha ya Sadifa duniani. La msingi, wewe kama ni mgeni katika channel hii, bonyeza neno ambalo liko chini ya video hii lililoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia katika channel hii na uweze kujua kila kitu kinachoendelea katika channel hii. Ukibonyeza neno lililoandikwa subscribe litakufanya wewe uwe wa kwanza kupata simulizi mbalimbali kila tunapoziweka hewani. Basi endelea kubaki na mimi kwa wakati mwingine nitakapokuletea season ya pili. Basi share video hii kwa wenzako katika magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na kwingineko ili waweze kufurahi pamoja na wewe. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Basi nikikuaga katika sehemu hii na katika sizoni hii, lakini pia nakukaribisha katika sizoni nyingine. Endelea kubaki na mimi. Hiyo ni mapema sana utaikuta sizoni ya pili. BHB wa Makala Simulizi.